Ni Langwe Baso, Selina Paulo pamoja na Gidarim Gidaman. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Kiongozi. Lakini ukamataji huo umeweza kufanikiwa kutokana na ushirikiano tulionao jeshi la polisi pamoja na wananchi. Wananchi kweli wamekerwa na tukio hili la kikundi hiki kidogo cha takriban watu 6 kujihusisha na tukio hili. Kwa hiyo wametoa ushirikiano wa dhati, wameshiriki kwa dhati katika ukamataji wa hawa watuhumiwa, na ni wapongeze sana wananchi wa kijiji cha Kiongozi kwa moyo waliouonesha kushirikiana na jeshi la polisi kukemea kwanza uhalifu, lakini sio kukemea tu uhalifu, lakini kushiriki katika ukamataji wa hao watuhumiwa pamoja na kutoa taarifa.
Mimi kwa majina naitwa Wilfred Mshobozi, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Crop Science ambao ni wawekezaji katika uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuchangia katika uzalishaji wa zao la alizeti Tanzania. Tukiwa tunafanya shughuli zetu za uzalishaji na kuongeza bloko za uzalishaji, kwa sababu tumepewa target mpaka mwaka 2025 tuwe tumezalisha tani 2000 isambae katika mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani. Na hii ni focus ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya commitment katika mkutano wa Dakar kwamba Tanzania inatakiwa ichangie katika mpango wa uzalishaji katika Afrika wa ngano na alizeti. Kwa hiyo sisi ni mojawapo ambao tumechaguliwa kuchangia katika hiyo. Sasa hawa majirani zetu wakati tunafanya shughuli za kuandaa mashamba walituvamia. Mimi pamoja na wafanyakazi wangu wanne tukashambuliwa, tukajeruhiwa vibaya, na kama unavyoona sasa hivi ndio wakati wa tukio ndio iliyotokea. Mkono sasa imeshapata kilema cha maisha, lakini angalia walivyotushambulia kichwa, na mfanyakazi mwenzetu mwingine amepigwa mpaka akapata internal bleeding ya figo. Tunalishukuru jeshi la polisi kwa kuonesha weledi katika hili tukio na kuanza kuwakamata baadhi ya ambao walitushambulia. Wengine bado wanasakwa, lakini kwa jinsi jeshi la polisi mkoa wa Manyara lilivyotuonesha ushirikiano na tumeurudisha imani, kwa sababu tulishaamua kwamba sasa sisi tunafunga virago vyetu hapa mkoa wa Manyara, twende tutafute sehemu ambayo tuna uhakika kwamba uzalishaji tunaweza tukaufanya.
Tuache tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Mnanisikia jamani huko? Najua sio wote, lakini kati ya waliohusika mwanamke yupo mmoja, ndio alipiga simu kuwaita hao wengine, wakamvamia huyu, wengine wakatupigwa kwenye ngeo hapa kwenye kichwani, wengine wanaendelea matibabu. Waliohusika ni watuhumiwa wapatao 6.
Huyu bwana alivyoingia kwenye lile shamba ilikuwa kuna hali fulani kama vile limetelekezwa, limeachwa. Sasa wale wafugaji walikuwa wanalitumia kwa kulichunga. Sasa baada ya kuingia huyu bwana alikuwa amelisimamia vizuri, yani maeneo yake yote yasiingiliwe na mnyama yoyote, yani wafugaji. Sasa alivyolisimamia kwa makini, imetokea sasa kama vile kutoku, yani kama vile wanamuona kama sio mtu mzima.
Tutaikemea, tutatafuta namna rahisi ya mwekezaji kufanya shughuli zake bila kusumbuana na wananchi na watu kwenda kufanya barua pale kupata riziki zao bila shida yoyote.